Sasa tunazidi kumkandamiza shetani katika sehemu ya pili. Picha wanaita Dance in the Sky. Yes, anayecheza katika anga ni nani? Ili uweze kucheza katika anga lazima uwe na kitu ambacho kinaitwa Bichul Mano, Bichul Divine Manyo. Hii Bichul Manyo haiwezi kupatikana kwa mwenye mabumbu ovyo ovyo. Yaani ni kitu ambacho kinakuwa kama captain na watu maalum. Sasa serikali wakati huo ilipinduliwa baada ya mtu kuwa na mwenye Bichul Manyo ambaye alikuwa anailinda, anamlinda Prince. Sasa wale ambao walikuwa wataki Prince aweze kupata kitu, baada ya kumpindua Prince, sasa walikuwa wanahitaji Bichul Manyo kutoka kwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Jong Woka. Sasa huyu Jang Woki yeye ndo ana mzigo peke yake ambao unaitwa Bichul Manyo. Hii imetengenezwa ni mamia ya miaka iliyopita. Sasa ilikuwa inahesabika kama ni mlinzi wa nchi. Yaani kikuingia mwilini Bichul Manyo ni hatari na haiwezi kuingia mtu zaidi ya mmoja mpaka uzeeke, na wewe ndo unaweza mpa mtu mwingine, maana nayo ina kodi, ina siri. Sasa kabla haijaingia kwa mtu mwingine yoyote, kijana inaonekana kwamba hakutaka hii Bichul Manyo iende kwa mtu ambaye alikuwa ni Prince, na ndiko tulikuwa tumeishia pale. Tuunganishe kwanza katika sehemu ya pili hapa. Sasa tunazidi kuchana mbao ikiwa ni pale pale tulipoishia. Chombo kwa hewa hii hapa inazidi kutaradadi na sauti ya Papa Fernando. Niche DJ mjukuu mwanambambadu. Sauti ya Tanzania, sauti ya baba la baba. Wakati huo sasa ilikuwa ni siku ya dhiki, wakati Mheshimiwa Jang Hyuk anapomtorosha mkewe, na yeye ndo mwenye hiyo mitambo ya Bichuli Manyo, na hajaimaliza kuifanyia mazoezi, lakini wanamuogopa. Hii shughuli sio ndogo. Hili jumba lote walilisize, yani waliliweka chini ya ulinzi. Nobody in, nobody out. Wanaingia na farasi, wanatinga. Mama anajaribu kuchomoka na mkewe kama ingekuwa salama masikini. Mambo bado. Anasema haraka mkimbie. Wasu akajikuta anaingia kati kwa ajili ya kumtetea mwamba. Shughuli ilikuwa simple baba. Ilikuwa ni bonge la shughuli tete. Yes, mambo hayo.
연화장에서 기다리.
Anasema subiri tu.
우리가 도착하지 못하면 다
Nisubiri hapo hapo, maana hatima ya maisha yako ipo wewe ukiishi. Maana unatakiwa ufanye kazi ambayo baba yako tayari watu wamekwisha kumshtukia. Kwa hiyo bwana mdogo aliozaliwa leo anatoroshwa. Mke aliyetoka leba ndo huyu na mkewe na mumewe ndo huyu hapa. Wasu ambaye alikuwa anamtetea Mheshimiwa General Jang Yuki, hali yake ni hiyo tena. Anaambia mkuu wangu tafadhali. Wasu alikufa. Sasa mwanaume akamebaki hapa yeye. Kumbuka huyu sasa ndio babu wa yule kijana mwenye zile cheni mbili. Kwa hiyo twende taratibu utaelewa.
비천신기를 가지러
Tuko hapa kwa ajili ya Bichul Manyo Divine. Anasema kumbe sababu ndio hiyo.
좋아.
Sawa.
그리도 원한
Kwa kuwa mnataka,
어쩔 수 없.
sina chaguo bali ni kuwapa. Wacha niwape kampani katika kuipata. Mwamba akavuta mkameme. Yes, wamefunika sura zao. Anatoa amri, shambulia. Anapigana huku akilinda na mke. Yaani ni hatari. Anapotea over kimbunga. Ni mwepesi, kimvuli tu kuna saa unaweza ukakiona, yeye usimuone kabisa. Mama kumbuka leo bado ndo ametoka kujifungua. Kwa bado tumbo la uzazi lile linamuuma na hali ndio hii tena. Alifanikiwa kutoroka na mtoto pamoja na ile Bichul Manyo. Sio rahisi. Sasa aliwafumua wote. Piga jambia jambia wote, akagaragaza kaburuza katupa huko. Ehe. Anamwangalia mkewe bado huyo hapa. Sasa akaona ngoja nimalizane na ujero, kazi ishe. Akadansa akapotea. Hiyo ndo Dance in the Sky yenyewe. Akamuoneshea pigo, akamgusa. Say, alimchana karibu na pua hapa kuelekea kwenye mdomo. Dingi ni hoi. Hali ni mbaya.
Cheki bonge la chata hilo. Kutoka puani hapo imeshuka hadi shavuni. Sasa anamali mkuu geuka, wanampiga mishale. Sasa akawa anapambana na mishale hiyo, anageuka, anaikataa, anaikataa, anaikataa mishale, lakini mishale ni mvua, ni mingi. Mmoja akawa amemuingia mgongoni mzee wa Bichuli Manyo, chuma kikawa kimezama, chuma cha hangi, tena sio moja, moja mbele na moja nyuma, ina maana ni mtiti juu ya mtiti. Sasa bado anapangua, ikazama, ikazama. Say, kuna mtu alimpiga mshale mkubwa mpaka akabidi apige breki kwa sababu alikuwa anasogea nyuma. Nani mwenye mshale huu? Bonge la zigo la mshale. Jomba lochanwa pua anageuka, nani kaingilia mchezo? Alijua hajaja huyu general bwana. Huyu wanamuita General Taroga. Huyu Taroga ndiye ambaye mwanzoni alifinywaga na uchalii. Sasa mkewe tayari mshale ulimuingia kwa nyuma kule. Bano ile pale imeshazama tayari. Anasema mtoto wetu sasa itakuwaje kuhusu mtoto jamani? Story imeanzia kwa babu. Babu wa yule kijana anasema mtoto anaitwa Jingya. Jingya wetu atakuwa salama. Hawa maisha yao yaliishia hapa. Kwa hiyo kuendelea kusurvive katika mgongo wa ardhi kwao ilikuwa ngumu. Mwanadamu ana kipindi, mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake ndo hivyo zinahesabikaga uaga. Lile jambia likabaki pale, ambalo sasa miaka baada ya kupita, ni baada ya muda kidogo kupita, yule dingi ambaye alikuwa ni jamaa yake na wangu mjomba huyu, yeye alimchukua yule mtoto akamwekea ile kitu, ile somo. Anasema hata kama mwili wangu utageuka kuwa majivu, bali hii Michulimanyo ni ya wewe hapo. Nitakulinda mpaka nihakikishe Bichulimanyo unaimaliza masomo 12. Siku zinasogea. Masomo 12 yalitakiwa kuingia. Sasa tunajumlisha miaka 20 baadaye. Baada ya yule kijana sasa, ina maana kale katoto kameshakuwa kijana, miaka 20 tayari ni understandable, ni zaidi ya mature enough. Katika siku za miaka 20, miaka 20 hiyo hiyo, tunaachana kwanza na story ya Bichulimanyo. Tunakuja kwa binti mmoja ambaye alikuwa yupo katikati ya msitu. Ubinti alikuwa anaendaga kufanya kumbukumbu na maombi mazito, alikuwa anamwombeaga mama yake, ni mgonjwa sana. Kwa hiyo alikuwa ametengeneza maombi makubwa sana katikati ya msitu huu ili kumfanya Mungu amrejeshe na ampatie afya mama yake mzazi. Sasa anapamiana na mtu. Jomba alikuwa anakimbizwa, mbeba dawa na vitu vingine, akamfunga, kamfunga mdomo, kamnyanyua, kamficha. Huyu mtu akafika hapo hapo, ni ninja expert, amepoteza tayari maboya. Huyu ninja anamtafutaga huyu mtu kwa muda sasa. Leo anahisi kama amempata, lakini haonekani tayari mwamba. Bado hujasema na utasema. Huyu ninja aliondoka, akawa amemziba binti mdomo akamwachia. Baada ya kumwachia mdomo, kuna sehemu nyingine hajamwachia.
다른 한 손.
Toa mkono hapo ulipoweka. He, kumrazi jamani.
야!
Wewe
야!
subiri hapo.
여기서!
Wewe mwamba anaokota mizigo yake ametoka kutega.
사과 한마디 없이 그냥 가겠다.
Yaani unashinda hata kuomba samani kwa makosa uliyofanya.
어디서 굴러들어온 뜨내기 모양인데
Lazima utakuwa umetoka sehemu isiyojulikana. Kuwa mwazi.
짓고
Makosa gani umefanya huyu mtu anakukimbiza hivi? Mpaka anakimbiza maisha yako, anasema hapana.
숨어?
Sasa kwa nini unajificha?
싸우면 저는
Kwa sababu nachukiaga kupigana.
그러셔?
Ndio hivyo tu.
겁나서 도망...
Kwa sababu wewe ni muoga ndio maana unachukia kupigana.
어?
Eh?
그렇게 쳐다보면 어떡할...
Kwa nini unaniangalia mimi hivyo? Unataka kupigana na mimi?
어딜 가?
Unaenda wapi?
가고 싶은 사...
Kwanza kabisa omba razi ndo uondoke.
또... 하게.
Akamsogelea kimangoto namna hiyo.
부딪혀서 넘어진 거 미안하다.
Kwa jinsi nilivyokupiga kikumbo, samahani, sikujua kama ulikuwa hapa.
있는 줄. 네 가슴에 손 얹은 것도
Na kuhusiana na mkono wangu uliokushika pale kwenye sehemu pia, samahani, sikujua kama mkono uko pale.
몰라. 처음 보는 사람한테 하게
Kwa hiyo samahani sana kwa matatizo yote yaliyotokea, nielewe tu tafadhali.
됐냐?
Inatosha. Huyu jamaa huwa anapenda sana kuvua samaki, kwa hiyo ametoka kuvua samaki lakini kuna mtu anamkimbiza. Binti anambia, wewe kaka, wewe panya wewe. Wanaishi mlimani kabisa, pembezoni mwa mlima. Binti naye ambaye anaitwa Sulri, naye anaishi pembezoni mwa mlima hivyo hivyo. Anaishi na huyo mama yake ambaye anaenda kumtafutia dawa, kumwombea kule mlimani.
하루 종일 어딜
Mbona leo umekaa siku nzima huko hukurejea?
산에 할머니한테 약초 좀
Anasema nilikuwa mlimani, nenda kupatia dawa kule. Si unajua tena ile sehemu ya bibi ile, karibu na kaburi la bibi.
난 엄마처럼 살지
Anasema kabla sijawahi kutanaga mama, kwa nini yaponi?
절.
Sina hata chaguo zaidi ni kumtibu tu. Mamake anaumwa ugonjwa usiopona, anaye disease ya hatari. Lakini anawaza, akafungwa mdomo. Anasema kivipi pumbavu huyu? Kanlalia, kanifunga na mdomo. Mwamba naye ndo anakaribia kuingia nyumbani sasa, kutoka huko alipotoka kutega samaki, lakini leo amekutana na kimbembe cha manzi njiani. Kimanzi kimemharibia kama siku hivi, yani kama vile kinazidi kumchanganya.
왜 이리 늦었어?
Mbona wewe umechukua muda mrefu sana? Shida nini?
그냥 그렇게 됐어요.
Nikiwa njiani nilikimbizwa. Huyu sasa ndio yule mjomba anaitwa Kwang Jung, farmer general aliyepita katika nchi. Amekimbizwa, sema ndio.
또 수상한...
Kwang Jung anamwambia ni wale watu tena wanavaa nguo nyeusi.
그랬구나.
Ni wenyewe.
그래서 어찌했느니?
Wameshakuja hapa.
설마 놈들하고...
Je, umepigana nao kwa namna yote?
아니에요.
Hapana.
그냥 따돌리기만 했어요.
Nilimpoteza maboya.
잘했다.
Safi sana.
그만 들어와. 저녁
Twende tukale.
삼촌,
Eti anko,
누구예요?
ni kina nani?
도대체 뭐 때문에
Na ni kwa nini wanatufataga tunahama hama milimani tu?
가 되면 줄까?
Muda ukifika nitakwambia.
신기 때문이죠.
Kwa sababu ya Bichul Divine Manyu au?
쓸데없는 생각
Sifikiri kama ni hiyo.
검법 수련하는
Focus katika mazoezi na jambia.
거야.
Wacha kuwaza mambo mengine. Hawa watu wanatufuata, kuna jambo, achana na hilo. Hilo nalofikiria sio lenyewe. Anko anamwelekeza bwana mdogo. Lakini akimwangalia Chali wakati anafanya shughuli za kuparua samaki pale, kuandaa msosi na nini, anko anawaza sana. Chali ana jukumu zito kuliko yeye anavyofikiria. Ana mzigo mzito ambao anatakiwa ubebe kuliko fikra ambazo anazo kwa sasa. Sasa anko anasema wakati amara hai. Sasa itakuwaje? Na anamwambia kwamba wakati haujafika. Anatakiwa kuweza kumpa habari kwamba yeye ni nani, babake alikuwa nani. Anatakiwa meze hii bichuli manyoa vitengo 12. Kwa sababu ya nini anatakiwa afanye mazoezi ya hii kitu.
아니라
Bin Chung Shingi anakumbuka siku wakati uliopita kidogo, shughuli haikuwa rahisi hata. Huyu anasema ndio, mtu ndo yule yule, sehemu aliyopotelea ndo hiyo hiyo.
자들이
Sasa yule ninja anarudisha matokeo. Na huyu mtu ambaye anayefatafutaga hiyo bichuli manyo ni yule yule mzee ambaye siku hiyo alikatwaga pua pale na mshavu.
당연하지.
Ambaye basi bila shaka na imani majibu yatakuja.
이제 와서
Huyu hapa dingi ni miaka mingi sana. Wanamuita Mr. Wangbo Nam Gongyun Giri Junior, ama ni Junior mdogo ama Giri mdogo. Kwa hiyo huyu ninja kwa namna yote ni kwamba ana shida na hiyo bichuli manyo, na anatumwa na mzee huyu ambaye anaitwa Wangiri. Wangiri naye anahitaji kuirudisha katika utawala ambao uko madarakani kwa sasa, ambao ni utawala feki. Lakini wao hii bichuli manyo mpango wao ni kuifanya nchi irejeshwe katika mkondo na damu ya kiprinsi na kifalme. Hii ni sehemu ya pili, mzigo wanaita Dance in the Sky.
Yes, hebu tuunganishe kwanza katika sehemu ya tatu. Episodi ya pili ndio hiyo inagonga besela. Tuunganishe kwanza.